Waziri Shabani ameyasema hayo huko Kama wilaya Magharibi A baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho. Amesema serikali imedhamiria kuweka mazingira bora ya wajasiriamali wakiwemo waanika dagaa, hivyo amemtaka mkandarasi huyo kuhakikisha anamaliza ujenzi huo ifikapo Agosti mwaka huu.
Nimepanga maalum kufanya ziara katika eneo hili la Kama, na kikubwa kilichonisukuma ni mkwamo wa mradi huu ambao unatekelezwa katika eneo hili ambao unahusiana moja kwa moja na wizara yangu. Kwa hiyo nimesema nije nikutane na wakandarasi wa mradi, lakini na timu yangu ya wizara tujadiliane kwa pamoja ili tuone pale ambapo pamekwama na tutoe namna sasa ya kwenda kukwamua huo mkwamo, kwa sababu nia ya serikali ni kuona kila kitu ambacho tumekipanga kinaenda kukamilika, tena kinakamilika kwa ufanisi na wakati ambao tumeupanga.
Mkuu wa utawala JKU Kanali Dr. Haji Ali Ali amethibitishia serikali kuwa ujenzi utakamilika kwa wakati endapo atakamilishiwa fedha zilizobakia.
Kubaliana kwamba mara tu Wizara ya Uchumi wa Buluu itakapotupatia fedha, basi Jeshi la Kujenga Uchumi litaendelea na umaliziaji wa ujenzi huo, na kwa mujibu wa makubaliano yetu, mnamo mwezi wa 8 mwaka 2024 ujenzi huo utamalizika rasmi na kukabidhi kwa client wetu.
Mwenyekiti wa kamati ya waanika dagaa Kama, Hamisi Hamisi Vuai, ameshukuru serikali kuwapatia eneo hilo kwa ajili ya kuanikia dagaa.
Tunaiomba serikali itutengezee mazingira ambayo tutaweza kuanika dagaa lenye ubora na la kiwango, lakini pia itutengenezee miundombinu, kwa mfano ya maji, tupate maji, tupate umeme na vitu vingine, lakini hali kadhalika tupate bei elekezi ili wajasiriamali wapate ile faida ambayo wanaitarajia.
Waziri huyo ametembelea kiwanda cha kusarifu dagaa Kama pamoja na kuangalia majiko ya kuchemshia dagaa Bububu Kijichi. Swaila Pongwa wa ZBC.